Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Leo tuko na Mr. Kingo anatuhadisia maisha ya ughaibuni, safari yake alivyopitia mpaka kufika South Africa. Kwa hiyo tulipoishia pale yuko jela, tulipoishia pale siku ya pili. Mr. Kingo, karibu. Siku ya pili ilikuwaje bwana?
Siku ya pili bwana, kwa kweli walikuja maaskari, walikuja migration, walikuja bwana jela.
Mm. Aha. Mm.
Walipokuja pale wakatuuliza kwamba nyinyi kwa nini mmesusa kula humu ndani? Sisi tukamwambia bwana, kususa kula kwetu ni kwamba mateso ambayo tulioteswa kutokea nje mpaka tumeingia humu ndani.
Mm.
Bwana jela akatuambia, bwana, sasa sikilizeni, mimi nitawasaidia ili muweze kutoka humu ndani, ila naomba muwe watulivu, sawa bwana. Kwa hiyo sisi tukamwambia bwana, hata hivyo kuna ndugu zetu watatu sasa hivi hawaoni macho, kuna wengine hapa sasa hivi tangu jana hawajala, wana njaa. Je, mtawasaidia vipi? Wakasema basi sawa, nyinyi nyamazeni, sisi tutafanya kila njia, hao tutawamudu. Kwa hiyo tukalala. Siku ya pili yake wakaja viongozi wote asubuhi, wakatuambia bwana, leo ndo tunakwenda Umaifea, tunaenda kuwapatia pamenti wote wa Tanzania, lakini hao wengine sisi hatutadili nao. Kweli gari zikaja pale tatu Costa, tukaingia kwenye Costa, wakatupeleka Mayfair. Hiyo Mayfair hiyo sehemu kama masaa mawili tulipokwenda huko. Kweli tulipokwenda katika hiyo sehemu tukashuka. Tuliposhuka kwanza wakatuita wote, wakatuweka sehemu moja, wakatuambia jamani, tunawasaidia, tunawagea permit hizi, ila ndani ya wiki moja hamtakiwi kuonekana kwenye nchi hii. Sawa bwana. Sisi tukamwambia hamna shida, hilo tunawashukuru sana kwa hilo. Kweli tukaanza kupatiwa pale permit kila mtu. Muona bwana, na yule mwenzangu niliotoka naye kwa sababu tulikamatwa wote alikuwepo pale. Kweli hiyo mida ilikuwa ni mida kama ya saa 7 linamalizika kufanyika hilo zoezi. Ni kweli. Kwa hiyo sisi hapo sasa tukabidi tutoke na mwenzangu, wengine tukawaacha pale. Hao tukatoka. Kufika mbele, yule mwenzangu nikamuuliza, nikamwambia mwanangu, sasa hivi tumekamatwa na kweli tumetoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu yangu, sasa hivi tunaelekea wapi? Wewe ndio nakutegemea. Jamaa akaniambiaje, hamna shida, wewe niachie mimi, mimi ndo kila kitu na mimi safari nazijua. Kwa hiyo hapa twenzetu sokoni. Hiyo sokoni huko kumbe ni sehemu moja ambayo ya mchanganyiko wa Tanzania, wapo wengi sana huko.
Mm.
Yule bwana ikabidi nitoke naye mpaka kule sokoni. Kufika kule sokoni, yule jamaa akaniambia bwana, mimi ni mteja. Akaanza kunijulisha. Mimi kipindi hicho masuala ya uteja kwa kweli sijui, sijawahi kuvuta unga, sijui unga uko vipi. Jamaa akaniambia bwana, twende sehemu ambayo sawa bwana, hiyo sehemu ni ya mateja.
Mm. Mm.
Hiyo sehemu ni mateja, ni kwamba sehemu hiyo wanavuta unga.
Mm.
Tukatoka pale tukaenda hiyo sehemu. Kweli tulipofika hiyo sehemu tukakuta mateja kama 20 wako humo ndani. Yule jamaa akatoa hela yake akanunua unga. Mimi nimesimama pembeni. Jamaa akaanza kuvuta unga. Baada ya kuvuta unga, yule jamaa kaona mwenzangu anaanza kutinga. Anaanza kutinga. Nikamwambia bwana, ndugu yangu, unajua sisi tupo kwenye safari, halafu unafanya mambo kama haya. Sawa bwana. Kwa hiyo bwana, mimi kwa kweli kama ndio hivyo utakuwa umeniweka katika mtihani mgumu. Akaniambia wewe niachie mimi. Sawa bwana Kingo, wewe niachie mimi. Safari ni kafiri. Wewe usiogope, usifanye kitu chochote, wewe niachie mimi. Mimi nikamwambia sawa, hamna shida bwana. Kweli jamaa tukanyanyuka pale, jamaa yuko vizuri, unaona bwana, lakini mimi ndo sijui masuala ya unga. Jamaa tukatoka tukaenda sehemu moja. Hiyo sehemu ndo sehemu ambayo ya kulala sokoni kabisa. Hapo tukakuta watu kama 6 wametandika maboksi, hiyo sehemu kumeloaloa hapo. Unaona bwana, ananiambia bwana, sikiliza bwana, ndugu yangu, sawa bwana, hii sehemu leo ndo tunalala hapa, sawa bwana, alafu hata hivyo kesho tuna safari moja ya kwenda kwa jamaa fulani, hao ni matajiri, hao ni wabongo ambao wako hapa muda mrefu, kunaitwa kwa Mzee Mtaya.
Mm. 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 Mm.
Tukienda pale tutasaidiwa hela, bwana, tutakula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe usiwe na pressure na mimi.
Unaona bwana, kwa kweli nilikaa nikajifikiria, nikaona da, huyu jamaa anaweza akaniharibia maisha yangu, kwa sababu nikaona da, huyu jamaa kashavuta unga sasa hivi, alafu vile vile ndo ananiambia sisi twende kwa mzee Mtaya tukaombe msaada. Kweli nilichanganyikiwa sana, unaona bwana. Sasa ilivyofika usiku mida kama saa 2, akaniambia bwana, mwanangu, mimi sasa hivi inabidi nirudi tena kule nikachukue unga. Kwa kweli alinichosha sana, akili yangu ikachanganyikiwa sana, unaona bwana. Kwa hiyo mimi ikabidi nikae pale kwa huzuni. Wale jamaa tuliowakuta pale walikuwa kama 7 hivi, mmoja wapo ndo akaniambia bwana, wewe ndo upo na yule jamaa baharia mwenzio? Nikamwambia yeye. Mmetokea wapi? Nikamwambia bwana, mimi yule tulikutana naye Mozambiki, sehemu moja inaitwa Vila, nimetoka naye mpaka hapa, na kweli tumepata vyama, tulikamatwa tukaenda mpaka jela. Kwa hiyo tumetoka hapo juzi, kwa hiyo mpaka tuko hapa. Akaniambia bwana, mwangalie jamaa yako huyo asije akakupoteza. Nikamwambia sawa, haina shida, haya ni mambo ya kibaharia, ila ngoja nimwangalie plani zake, huwezi jua itakuwa vipi. Kweli tukalala mpaka asubuhi. Kulala asubuhi, yule jamaa anamwambia bwana, sasa safari ya kibaharia ndio hii, inabidi tuondoke. Akaniambia bwana, sawa, haina shida, tunaondoka sasa hivi, ila nilikwambia twende kwa mzee Mtaya. Huyo mzee Mtaya ni mzee mmoja maarufu sana pale South Africa, yeye ndo anaishi na wazungu wakubwa. Akamwambia bwana, sawa, hamna shida. Kweli mimi nikatoka naye yule jamaa, kabla hatujafika kule kwa mzee Mtaya akaniingiza tena sehemu moja ambayo hata sijategemea. Hiyo sehemu naona ndo tena ya mateja. Hapo tulikuta mateja kama 50 wako hapo wanavuta unga. Unajua ile nchi ilivyo, yani kama ina majangwa jangwa fulani yani, unaona bwana, yani iko yani sijui nisemeje, afadhali hata Tanzania yani. Kwa kweli niliogopa hiyo sehemu, nikajua wakati wote naweza nikakamatwa. Kweli bwana, hiyo mida ilikuwa kama ni saa 4 asubuhi. Mara kidogo tumekaa, wazee wakaingia pale. Muona bwana, kuingia, lakini walikuwa wazee wa adili. Nikakamatwa mimi, wakakamatwa na jamaa wale wote tena pale. Muona bwana, akaambiwa bwana, nyinyi wote ni mateja. Kwa kweli nilitoa machozi na nililia, yani kwa ubalia wangu, lakini nililia kwa kweli kutokana yani maisha ambayo nategemea kwamba ninapokwenda bado, ninapohitaji kwenda bado sijafika, alafu huyu mtu niliokutana naye ananifanyia vituko kama hivyo. Pale pale nikaona hata hii safari inabidi tu mimi mwenyewe niachane na ujamaa, nifanye ujasiri wa kuondoka. Basi nikajua da, hapa sasa hivi narudi tena kule jela. Kwa kweli nilichanganyikiwa sana, lakini uzuri wake kwa sababu katika watu ambao tuliokamatwa nao wale kulikuwa na wazungu wawili ambao ndo wanauza unga. Unaona bwana, wale jamaa wakasema bwana, ngojeni kwanza, tulieni. Unaona bwana, wakakaa pembeni na wale maaskari kwa sababu wao ndo wanajua kibangubangu. Mimi kibangubangu sikijui, yule mwenzangu kibangubangu anakijua. Unaona bwana, kwa hiyo kweli wakakaa pembeni wakadili na jamaa. Unaona bwana, na jamaa mmoja alikuwepo ni Burundi nafikiri yule. Huyo jamaa kidogo alikuwa na hela, akaongezea ile hela pale. Kweli tukaachiwa sisi pale. Umeona bwana, kwa sababu tulipoachiwa nikamwambia bwana, sikiliza ndugu yangu, naomba unioneshe hata ile sehemu ambayo ya kupanda gari ili mimi niweze kusogea mbele kuliko haya mambo ndugu yangu unaotaka kufanya tukae kwenye nchi kuvuta unga. Ila jamaa akawa ananipa matumaini kwamba bwana, wewe niachie mimi, mimi ndo kila kitu. Unajua kwenye safari tena huwezi mwenzako kusema labda utampiga au vipi, anaokuambia basi inabidi tu msikilize. Lakini mimi kipindi hicho pocket money yangu bado ipo, unaona bwana, kwa sababu nilichange land hapa Tanzania, unaona bwana. Basi kwa hiyo pale moja kwa moja nikamwambia bwana, nipeleke katika stendi ya kuna, akaniambia bwana, sasa hivi ndo tunaondoka. Kweli tukatoka bwana, tukafika sehemu moja. Hiyo sehemu ndio sehemu ya matrela, magari ambayo yanakwenda boda boda. Ananiambia bwana, tunakwenda boda moja mpya inaitwa Losana. Hiyo boda Losana, sawa bwana, ndio boda mpya. Nikamwambia bwana, sawa, hakuna shida. Kweli tukakaa pale, kwani kukaa yule jamaa ikabidi asimamishe gari moja. Umeona bwana, limekuja pale. Katika kulisimamisha lile gari likasimama. Kusimama jamaa akaongea nao, kwa sababu mimi kipindi hicho sijui kibangubangu. Unaona bwana, Kiingereza ndo nagusia gusia cha maji ya kunywa. Jamaa akaongea naye akamwambia bwana, sasa sisi tuko wawili nini, kwa hiyo bwana tunataka tufikishe boda Losana. Wale jamaa wakamwambia bwana, hapa hii haiwezekani.
Nyinyi wawili, kama mtu mmoja tutamsaidia, mwingine afanye mpango mwingine. Kweli jamaa wangu kabidi aje pembeni, akaniambia bwana, sikiliza bwana, wale jamaa wanasema kwamba bwana hapa inabidi aondoke na mtu mmoja. Kwa hiyo bwana, wewe vipi, utakubali utangulie nao mpaka boda? Nikamwambia bwana, mimi niko tayari. Kutokana na yale mambo alionifanyia yule jamaa, nikaona mimi siwezi kulala tena, kwa sababu tumetoka jela pale, tumekamatwa vile vile tena, tumepondea chukuchuku.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwa maisha haya bora tu niende nikafanyia ujasiri mbele tena, sio kwa pale Zidadi na Grandile Maputo.
Mm. Mm.
Kweli nilichanganyikiwa. Jamaa akaniambia basi sawa, hamna shida. Yule jamaa konda akaniambia basi haina shida, panda kwenye gari. Kweli wakanificha nyuma ya siti ambaye kitanda kile cha lori lile.
Mm.
Kweli nikakaa pale, yule jamaa wangu nikagana naye, akaniambia bwana, tukutane pale, usitoke. Ukifika hiyo boda Losana hapo, yani usitoke, mimi nitakukuta, mimi nakuja na gari ya nyuma sasa hivi.
Mm.
Akanigea matumaini kwamba gari inakuja nyuma, jua kwamba na mimi nakuja. Unaona bwana, katika mobile.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa tayari nishajitolea kwamba bwana da, lolote lile litokee, na nimetoka Tanzania mwenyewe peke yangu mpaka nimefika kukutana naye, sikutegemea kwanza.
Mm.
Unaona bwana, na mateso nilopata njiani nikaona haya ni madogo tu kwa kweli kitanzania. Basi kweli gari likaanza kuondoka. Muda huo ulikuwa ni kama mida saa 6 mchana. Kweli gari ikatembea, unaona bwana,
Saa 6 au saa 8 za mchana.
yani ndo saa 6 saa 7 hiyo tena mchana ndo gari na tunatoka pale.
Mm. Mm.
Unaona bwana, tunatoka pale mapokezi ambayo ndo magari yanaposimama, mabaharia wote ndo wanaua mara nyingi wanakuwa hapo kuna kusimamisha magari ya kwenda nani boda.
Mm. Mm.
Unaona bwana, wengine
Kwa hiyo tuendelee mbele, tusi nini tena story.
kwa hiyo kilichotokea pale jamaa, kweli gari likawa linaondoka, mimi nikawa niko nyuma kweli bwana, nimesiji pale nimelala, gari linatembea tu, unaona bwana, kweli gari imetembea, unaona bwana, kufika sehemu fulani, unaona kikizakiza ndo kinaingia kile kikizakiza kilivyokuwa kinaingia, unaona bwana, ikabidi jamaa kawa gari kama wameipaki pembeni.
Mm. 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 Mm.
Kumbe pale ndo kuna kijiji fulani, kile kijiji ni mbuga, lakini mimi mara ya kwanza nilikuwa sijui kama ni mbuga.
Mm.
Wale jamaa wakatelemka pale, wakawa kama wamekwenda kukojoa, unaona bwana, mimi nikawa nimetulia tu kwenye gari mule mule.
Mm.
Kweli wakaingia tena kwenye gari, gari ikaanza kutembea.
Mm.
Nafikiri kutokana nilikuwa sina saa, lakini mida ile ilikuwa, yani nadhani ilikuwa mida kama saa 2 usiku.
Ah, kuona bwana tuitaki.
Unaona bwana, kweli
Mm.
unaona bwana. Kwa hiyo sasa ile gari ikaanza kutembea kwa spidi, basi gari imetembea kweli. Kwa hiyo kuna sehemu sasa tulivyo gari ilivyotembea ile gari, tulipofika hiyo sehemu ikabidi gari jamaa iweke pembeni. Alipoweka pembeni akaniambia, bwana sikiliza bwana, ndugu yetu, hapa inabidi wewe ushuke, muona bwana, urudi kwenye kile kijiji, muona bwana, kile kijiji cha nyuma urudi huku, utapokwenda huku utauliwa au watu watakukaba, muona bwana.
Cha nyuma.
Mimi nikamwambia bwana, sikilizeni, hapo mnataka kuniacha kurudi kule, saizi ni usiku, inakuwa vipi?
Mm. Mm.
Jamaa akaniambia inabidi wewe urudi tu, lakini ile sehemu kutokana mimi ni baharia, jinsi ninavyoiona, hata kama nitakuwa nimetembea kurudi tena naweza kafika pale hata lisali moja au lisali moja na nusu.
Mm. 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 Mm.
Lakini kutokana wao wameniambia teremka, inabidi niteremke kwa sababu chombo ni chao. Nikashindwa mimi sasa kuwadiscuss zaidi, nikateremka. Lakini wakati nateremka nafikiria mwenzangu aliniambia kwamba kutakuwa na gari ya nyuma inakuja, yeye anaweza kawepo. Kwa hiyo sasa gari ikaondoka, mimi nikaanza kurudi tena nyuma taratibu, huku nakwenda huku nakuwa namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie saizi usiku huu, unaona bwana, saa sina sijui ni saa ngapi, lakini mida nilikuwa nisema kweli ni mida ya usiku ile, unaona bwana. Alafu nipo sehemu ambayo kuna pori, unaona bwana, kuna nyumba wala nini.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo mimi nikawa narudi taratibu huku na kwenda, na kweli sikuweza kukutana na gari hata moja. Nimetembea pale mpaka kusema kweli kiu kimenishika cha maji, maji sina. Naangalia mbele hivi ndo nakuta kuna sehemu kuna taa kwa mbali sana, nikajua ndo tayari kwenye kile kijiji. Kweli nikatembea kufika katika lile eneo la kijiji, kila nikitembea nikiangalia nakuta pale kwenye kile kijiji, unaona bwana, ni kiza, unaona bwana, Kwa nje kiza, ndani ndo kuna taa. Alafu nikiangalia naona senyenge, Yani kama kuna uzio mkubwa umekwenda yani kunipita mimi mwenyewe kama futi 8 kwenda juu senyenge. Nikasema mbona hivi sasa, hii sehemu ni ya nani? Labda serikali labda wametengeneza tu, kuna vitu gani? Nikasema da, lakini Mungu nakuachia wewe. Unajua nilivyokwenda kusogea karibu kabisa kuangalia kwa ndani hivi, naanza kumuona mtu ambaye ni kama askari amevaa nguo, yani kama kibongobongo naweza nikasema kama mgambo wa Tanzania, zile nguo alizovaa. Nikasema hii sehemu kumbe wanalinda. Ikabidi mimi nisogee ile sehemu. Kadri nilivyosogea kama hatua 15, wale jamaa ikabidi wawe kama wamenikimbilia hivi, wale walikuwa wawili. Jamaa alienda kumwamsha mwenzie, jamaa anaona alikuwa kama amesizi kwa ndani. Mmoja ndio alikuwa yuko nani ananiona wakati nakuja hivi, kwa sababu kuna uzio wa barabara. Jamaa katika kumwamsha mwenzake nikashangaa wananifuata wawili, lakini geti hawakufungua. Unaona bwana, wakanisogelea mpaka pale.
Kwenye barabara.
Sio kwenye barabara, yani kwenye geti, hao wako kwa ndani, mimi nipo kwa nje.
Sasa wewe wakati unatoka kule ulikuwa unafuata ile lami, ulikuwa unafuata lami au ulikuwa unatoka nje ya barabara?
Naifuata, yani nimeifuata lami, lakini pale nikatoka nje ya lami kama hatua 20 ndo kuna geti ambalo
Hatujaelewana bado Kiswahili. Wakati jamaa walivyokushusha wale kwenye ile gari, wewe ulikuwa unarudi na ile lami ya barabara au ulikuwa nini?
na lami ya barabara narudi.
Sasa je, wakati wa kupita pale kwenye eneo la jeshi ulikuona kama unapita kwenye eneo la jeshi?
Hapana, nilikuwa sijui kwamba ile sehemu kwamba labda ni sehemu, na mpaka hapo ninafika hapo sijui sehemu ni kwamba kama labda ni sehemu gani.
Mm. Mm.
Unaona bwana, mpaka nilipofika sasa ndo nikajua kwamba bwana hii sehemu ni sehemu ya nini katika maelekezo.
Aha.
Lakini jamaa tu aliniambia shuka rudi pale, na sijaelewa, nitakuwa hadisieni kwamba jinsi itavyokuwa, afu ndo nitaelewesha vizuri hapo.
Twende.
Unaona bwana, jamaa sasa wakabidi sasa wanisogelee, kunikusogelea au sio bwana, wakafungua mlango, fungua mlango, wakawa sasa wananiongelesha kibangubangu. Unaona bwana, sasa mimi nikawa natoa kama ishara fulani kwamba bwana, mimi nikawaambia tu mimi ni Tanzaniano. Walipojua kwamba ni Tanzaniano, jamaa akanichukua wakaniweka pembeni ya geti.
Mm.
Waliponiweka pembeni ya geti, jamaa mmoja akatoka. Kutoka pale kwenda kwenye nyumba nyumba, naweza nikasema hapa labda mfano wake hapa tuseme kama hatua 30 kufika kwenye nyumba nyumba ambazo ndo sasa wazawa wenyewe ambao wanaishi mule ndani ndo wanakaa humo katika hizo nyumba. Yule jamaa akaenda kule, kwenda kule nafikiri ndo ameenda kuambia bwana, kule kuna mgeni ambaye ameingia, huyo ni Mtanzania, sawa bwana, lakini hatumuelewi. Unaona bwana, sasa mule ndani kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Saidi. Yule jamaa Saidi ni Mtanzania, alikwenda maisha yale pale ni mdogo sana kwenye kile kijiji pale. Kwa maana mpaka sasa hivi Kiswahili akiongea anaongea kwa kupapasia papasia. Kwa hiyo maisha yale pale yupo pale na alisaidiwa pale, hakuendelea tena na safari. Kwa hiyo yule jamaa yuko pale amegewa mke na mzee mmoja. Huyo mzee mmoja anaitwa mzee Danieli. Mzee Danieli yuko kumbe ndo mfalme mwenye kile kijiji. Kile kijiji kumbe ni cha mbuga za wanyama. Yule mzee ni mtu wa mbuga, mzee Danieli. Pale ana wanawake 9, ana watoto 25. Kile kijiji ukikitazama, ukija kwa barabarani huku unaweza kuona kama kijiji kidogo, lakini mbele kimeenda mbali sana. Unaona bwana, na wao mazao yote.
Kwa hiyo baada ya kuenda kuwaita wale ndani kwenye kijiji mle, ikawaje sasa?
Baada ya kwenda kuwaita wale kwenye kijiji, ndo akaja na ule Mtanzania, wakaja pale watu kama 30.
Mm.
Unaona bwana, lakini yule mzee Danieli mwenyewe mfalme hakuja, walikuja tu vijana pale na huyo Mtanzania. Huyo Mtanzania baada ya kunisogelea pale, unaona bwana, ikabidi sasa
Turekebishe hapo hiyo bwana, hatuhitaji sisi hiyo bwana, maana nani, tusizungumze hiyo bwana, tuko kwenye kipindi hapa.
sawa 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 sawa, hiyo bwana, sawa sawa sawa, sawa sawa, naomba munisamehe kwa hilo wasikilizaji wangu.
Maana ni uhuni huo. Aha. Aha.
Unaona bwana, kwa hiyo pale yule Mtanzania akaanza kuniuliza maswali, bwana umetokea wapi? Mimi nikamwelekeza, bwana mimi nimetoka Tanzania, ni ndugu yako, nimetokea sehemu moja ninaitwa Kipawa, lakini pamoja na hivyo nimetokea kwenye maisha mabaya, nimetokea jela.
Mm. Mm. Mm.
Naona bwana, nilikuwa nategemea kwamba nitoke hapa niende kwenye boda, ila kuna gari imenishusha mbali sana. Kwa hiyo hapa unavyoniona nimekuja na mguu, nimetumia kama masaa hata mawili.
Mm.
Akaniambia da, ndo anawaelekeza wale, unajua ndugu zangu nani, mnajua nyinyi Huyu jamaa ametoka mbali sana, ndo anawaelekeza. Sasa akasema wale jamaa wageni wale wenyeji wangu wakawa wanasema, da, nyinyi Watanzania ni wachawi nini? Wanamwambia yule jamaa wangu. Ah, Watanzania sio wachawi. Yaani ametoka kule bila hata hajaliwa hata na wanyama, hajakutana hata na mnyama mmoja. Da, kwa kweli ni hatari sana. Yule jamaa sasa nani yule Saidi akaniambia, bwana sasa sikiliza. Bwana hawa hawana matatizo. Ila hapa mimi wewe utakuwa umefika kwa mgongo wangu. Leo hii tutakupokea vizuri, ila hapa kwenye hichi kijiji kuna mzee mmoja anaitwa Daniel, yeye ndio mwenye hichi kijiji. Huyo mzee hana matatizo. Nafikiri mimi nitakuwa nimekudhamini na hakuna shida, ngoja tu niongee nao niwaelekeze ili twende kwa mzee Danieli. Kweli akawaelekeza kwamba bwana huyu ni Mtanzania hana wasiwasi. Unaona bwana, kweli wale wakaniamini kwa kweli.
Mm. Mm.
Kweli wale maaskari wakaniambia basi nendeni nayo, wakamuelekeza nani. Baada ya kuongea nao Saidi, kweli wakanichukua tukaenda mpaka alipo mzee Danieli kwenye nyumba zake hapo.
Mm.
Kweli kufika pale tukamkuta mzee Danieli ametulia kwenye kiti.
Mm.
Basi mimi nikakaa pale chini, unaona bwana. Basi yule Saidi akaanza kumwambia mzee Danieli, bwana mzee Danieli, huyu ni Mtanzania mwenzangu, hana matatizo, ametokea Maputo na ameshushwa hapo njiani, amekuja mpaka masaa mawili, hiyo gari imemwacha. Ila sasa huyu alikuwa hajui kwamba hichi ni kijiji cha mbuga za wanyama. Katika maelekezo yake ananiambia kwamba walimshusha tu kwa kumwambia nirudi tena kwenye kile kijiji. Kwa hiyo bwana ni mgeni tu ambayo hana matatizo. Nafikiri kama ni lingine tutaongea naye kesho au leo, tutajua tufanye naye nini. Kweli mimi kwa kweli kwa usiku ule, kwa kuona nimepata mapokezi yale, kwa kweli nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Na yule ndugu yangu baada ya